Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana wetu Yesu Kristo na apewe sifa sana, mtu wa Mungu. Karibu katika wasaa mzuri wa kujifunza neno la Mungu, neno ambalo kwetu sisi ndiyo dira inayotuongoza katika maisha yetu, inatuonyesha tufanye nini ili kumpendeza Mungu, lakini pia inatuelekeza tuishije ili kuweza kufikia levels ambazo Mungu amezikusudia sisi kuweza kufika kama watu ambao tunamwamini. Ni ukweli usiopingika ya kwamba kama tukijikita kwenye kujifunza neno la Mungu, kuna majibu ya maswali mengi ambayo tunaweza kuyapata, lakini tunaweza kujiepusha na shida nyingi sana ambazo tuko nazo, na ukichunguza kwa kina zinatokana na sisi kutokulijua vizuri neno la Mungu. Biblia inaweka vizuri, inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Hayo ni maneno ya Mungu kwetu sisi ya kwamba tunapitia tunayoyapitia mara nyingi ama mara zote kwa sababu tu hatuna maarifa ya kutosha ya neno lake. Na kwa sababu hiyo basi ndiyo maana niko hapa kwa ajili ya kukudadavulia yale ambayo Roho Mtakatifu amenipatia kwa ajili yako wewe siku hii ya leo. Nayezungumza nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji na mwanzilishi wa makanisa ya The Eagles House. Ninayo furaha sana kwa ajili ya nafasi hii na ni matumaini yangu kwamba Roho Mtakatifu atakwenda kuzungumza na wewe kupitia somo hili ambalo tumelipata katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17, tutaanzia mstari wa 24 mpaka ule wa 30. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 24 mpaka ule wa 30. Biblia inasema, Waisraeli walipomuona yule mtu wote wakamkimbia kwa woga mkuu. Basi Waisraeli walikuwa wakisema, je, mnaona jinsi mtu huyu anavyoendelea kujitokeza? Hujitokeza ili kutukana Israeli. Mfalme atatoa utajiri mwingi kwa yule mtu atakayemuua. Pia atamuoza binti yake na atasamehe jamaa ya baba yake kulipa kodi katika Israeli. Daudi akauliza watu waliokuwa wamesimama karibu naye, je, atafanyiwa nini mtu atakayemuua huyu Mfilisti na kuondoa aibu hii katika Israeli? Ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa hata atukane majeshi ya Mungu aliye hai? Wakarudia yale yaliyokuwa yamesema na kumwambia kuwa hilo ndilo atakalotendewa mtu yule atakayemuua. Mstari wa 28, napenda usikilize kwa makini hapo. Eliabu nduguye mkubwa Daudi aliposikia akizungumza na watu, hasira ikawaka juu yake, akamuuliza, kwa nini umeteremka kuja hapa? Ni kana kwamba Eliabu anaona Daudi hakudeserve kuwepo pale. Kwa nini umeteremka kuja hapa? Na wale kondoo wachache kule nyikani umemwachia nani? Ninajua jinsi ulivyo na kiburi na jinsi moyo wako ulivyo muovu. Umekuja hapa kutazama vita tu. Daudi akasema, sasa nimefanya nini? Je, siwezi hata kuongea? Daudi akamgeukia mtu mwingine. Notice, baada ya kumjibu tu vile akasema, akamgeukia mtu mwingine na kumuuliza jambo lilo hilo, nao watu wakamjibu vile vile kama mwanzo. Tuombe. Roho Mtakatifu, nasema asante kwa sababu ya wakati huu. Asante kwa sababu umekusudia tujifunze leo kutoka katika kifungu hiki cha Biblia. Maombi yangu ni kwamba unitumie kama chombo kuweza kufumbua mafumbo yaliyojificha katika mistari hii, ili kila anayesikia akapate kitu kitakachomwongezea jambo katika imani yake na maisha yake kwa ujumla. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Somo langu la leo nimelipatia jina, wapuuze wanaokukatisha tamaa. Wapuuze wanaokatisha tamaa. Tunapoanza kusoma kifungu hiki cha Biblia katika ule mstari wa 24, ni wakati ambapo Daudi ametumwa na baba yake mzee Yese Kupeleka chakula kwa nduguze ambao ni kaka zake waliokuwa vitani. Alipofika akakutana na kisanga kikubwa ambapo alisikia jitu moja kubwa la miraba miwili, unaweza kusema, likizungumza kwa jeuri na kutukana jeshi la Israeli, na jitu hilo likahappen kuwa linaitwa Goliath. Maneno yale yalimkera sana Daudi. Kumbuka Daudi wa kipindi hiko alikuwa ni kijana mdogo sana. Biblia inamtaja alikuwa kijana mororo. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kufanya tu uchungaji wa mifugo. Akasikia maneno ambayo yalimkera, maneno ambayo yalimfanya ajisikie aibu. Kwa nini? Si kwa sababu maneno yale yalielekezwa kwa nduguze kwamba ndo maana akasirika, hapana. Si kwa sababu maneno yale yalielekezwa kwa Waisraeli tu akasikia vibaya, hapana. Lakini kilichomfanya Daudi akerwe na maneno yale ni kwa sababu mtu yule aliyaelekeza kwa jeshi la Israeli, jeshi ambalo yeye Daudi alikuwa analitambua kama ni jeshi la Mungu. Alitambua kwamba jeshi hili ni la taifa la Mungu. So mtu yoyote aliyekuwa analidharau jeshi lile, kwake yeye alikuwa ni adui. Na kwa wakati huu alikuwa ni Goliath. Biblia inasema Goliath alitamba kwa siku kadhaa katika msimu huu ambapo walikuwa wanaenda kupigana na Wafilisti. Alikuwa upande wa Wafilisti na akawatukana kila siku, asubuhi, mchana, jioni, wana wa Israeli. Na wote wakaingiwa na woga. Kumbuka kwamba wakati huu wanapoenda kupigana, mfalme naye alikuwepo, Mfalme Sauli. Majemedari wa vita wengi walikuwepo waliojulikana kwa umahiri wao wa vita, walikuwako wakati ule. Lakini hapakutokea mtu hata mmoja aliyekuwa tayari kuriski maisha yake kwa ajili ya kumshusha Goliath na kulishusha jeshi la wana wa Israeli. So jeshi hili lilikuwa limeingiwa hofu na hapakuwa na msaada wowote. Nikaona kwamba tu walikuwa wanaruhusu siku ziende tu, labda Wafilisti wataamua kuondoka, labda Wafilisti wataamua vita hii ipigwane kipindi kingine tena, wakajipange upya. Lakini Mungu akaamua kuleta suluhisho kwa wana wa Israeli kupitia kijana huyu mdogo mwenye ujasiri na mwenye imani kwa Mungu wake. Biblia inasema aliposikia maneno ya Goliath, hasira ikamshika, akasema, atafanyiwa nini mtu atakayemuondoa mtu huyu anayetukana jeshi la Mungu na mtu ambaye hata hajatahiriwa? Kwa maana nyingine, mtu atasiyemcha Mungu anatukanaje jeshi letu? Wakamwelezea ya kwamba huyu mtu atakayefanikiwa kufanya hivi atasamehewa kodi yeye na familia yake, ataozwa binti mfalme na maisha yake yatabadilika tangu siku ambayo ataweza kumuua huyu Goliath. Jambo lile lilimfurahisha Daudi, akaamua kudouble check kwa watu wengine ya kwamba kweli haya yaliyosemwa na mtu A ni kweli. Na wakati anajaribu kuuliza uliza, ikatokea ya kwamba kaka yake wa kwanza ambaye ni Eliabu amesikia conversation ile, amesikia maneno ya mdogo wake kuwa ati anataka kujitoa muhanga ili aweze kupambana kurejesha heshima inayopotezwa kila siku na huyu mtu kutoka Gati anayejulikana kama Goliath. Wacha nikwambie, maneno ya Eliabu yanafanana sana na maneno ambayo mimi na wewe kwa namna moja ama nyingine tumeshawahi kuambiwa. Sikiliza mstari wa 28 anavyosema. Eliabu nduguye mkubwa Daudi aliposikia akizungumza na watu, hasira ikawaka juu yake. Ni kana kwamba vile ambavyo watu huwa wanawakwa na hasira wakati wanapokuona wewe unataka kupiga hatua, unataka kutoka kwenye comfort zone, unataka kutoka kwenye sehemu ambayo wamekupimia wao. Kumbuka Daudi alikuwa hajawahi kwenda vitani, na kipindi kile kwenda vitani ilikuwa ni kitu kikubwa. Vijana waliheshimika kwa sababu walienda vitani. Vijana waliozwa mabinti wa mfalme, walifanyiwa vitu vikubwa kwa sababu walienda vitani. So Daudi kutaka kuchukua hatua ile, Eliabu akaona ni kana kwamba anajiinua kwa sababu hakumpimia kwa level hiyo. Anamwambia, kwa nini umeteremka kuja hapa na wale kondoo wachache kule nyikani umemwachia nani? Kwa maana nyingine anamwambia Daudi, wewe you don't deserve to be here. Hustahili kuwepo vitani. Wewe ungetakiwa ukae huko kwenye kondoo wachache uangalie. Hivyo ndivyo ambavyo mimi na wewe tumeshawahi kuambiwa inawezekana Kwa nini unaanza biashara? Huna sifa ya kuanza biashara. Kwa nini unataka kufungua hii biashara? Kwa nini unaanza huduma? Wewe unadhani una sifa kweli ya kufungua huduma hasa kwa mji huu ama kwa taifa hili? Kwa nini? Wewe unatakiwa uwe chini. Wewe unatakiwa uwe chini yetu. Wewe unatakiwa ufanye tunayokuongoza. Kwa nini? Eliabu anamwambia, umemwachia nani wale kondoo? Ni sawa na watu wengine wanavyokuambia wewe unastahili kuajiriwa, unafunguaje biashara? Wewe unajua ugumu wa biashara wewe? Wewe unajua jinsi biashara inavyoweza kuwachanganya watu? Mwingine unaambia, nataka kujenga nyumba, hebu tuone hiyo ramani. Wewe huwezi kujenga nyumba kubwa hivi. Hustahili kujenga nyumba kubwa hivi. Wewe unajua nondo zilivyo expensive, unajua cement ilivyo expensive. Mbona unataka makubwa? Mwingine unaambia, bwana mimi nataka kwenda kusoma nje. Wapi? Nje wewe unaenda kusoma, una uwezo kusoma nje wewe? Walioenda wanajua kulivyo hard. Wewe unaweza kwenda kusoma nje kweli wewe? Watu wanakuongelesha maneno ya kukushusha. Hiki ndicho ambacho Eliab alikuwa anakifanya kwa Daudi. Anamtear down, anajaribu kumshusha ili asifikie potential yake. Kwa sababu Eliab alikuwa anajua Daudi akishinda hii vita, akiweza ikatokea, japo alikuwa amini, ikitokea ameweza kumuua huyu Goliath, Daudi tunayemjua sio Daudi yule tena. Atarudisha heshima ya taifa moja, atapewa binti mfalme mbili, atasamehewa, atakuwa chanzo cha sisi familia kusamehewa kodi na yeye mwenyewe kusamehewa kodi. Kwa atakuwa na sifa kubwa tatu kuachana na ile umaarufu atakaopata. Eliab kwa sababu ya wivu akaanza kumuongelesha maneno mabaya. Sijui watu wamekuongelesha nini ukaacha ndoto zako. Sijui watu walikuambia nini ukaacha kusimamia wito wako. Kuna vijana wengi mmetamani kufanya kazi ya Mungu, lakini kuna watu waliowatangulia wamewashusha, wamewasema vibaya, mmeacha, wamewatishia. Mmoja akaniambia, wewe lazima uwe chini yangu, la sivyo nina uwezo wa kukuombea wewe ukaenda kulima vitunguu Morogoro. Eti kwa sababu tu anataka uwe chini yake. Usipokuwa chini yake anakutisha kwamba utaenda kulima vitunguu Morogoro. Wapi? Wapi? Hata kama nikilima vitunguu Morogoro ni kwa sababu Mungu ametaka. Hata kama nikishindwa hiyo kazi ni kwa sababu Mungu atakuwa ametaka nipite kwenye hiyo path. Paulo alishona tenti bwana. Alishona tenti akiwa anatumika kazini kwa Mungu, bado anashona na tenti. So naweza ngalima akati pia inaendelea kufanya kazi ya Mungu. Ain't nothing wrong about it. Lakini you can't take me out of my dreams. Huwezi kunitoa kwenye calling yangu, huwezi kunitoa kwenye maono ambayo Mungu ameniweka. Vijana wengi leo hii mmekuwa na uoga. Kuna mtu amekwambia wewe huwezi kuwa mume bora, achana na mpango wa kuoa, ukaamini ukaacha. Mwingine amekwambia wewe kwa tabia hiyo sidhani kama utaolewa, umeamini. Miaka inazidi kwenda hujaolewa na huna mpango, kwa sababu tu labda uliambiwa na mzazi wako, labda uliambiwa na ndugu zako, mimi sidhani kama nitaweza, walishaniambia siwezi. Ile sifa ya Daudi muua Goliath isingewahi kutokea kama angeamini maneno ya Eliab. This life sio kwa ajili ya watu lele mama. Mafanikio sio kwa ajili ya watu wenye mioyo milaini laini wanaotishika. You have to fight to achieve the goals and dreams that you have. You have to fight to get into anything that you want to gain in this life. You have to fight to be famous. You have to fight to be successful. You have to fight to achieve any plan that you have. You have to fight kuweza kufanikiwa. Biblia inasema ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka. Nguvu ni pamoja na kupambana na kina Eliab, kuambia hakuna. Wakikwambia uwezi, unaambia uwezi kwa misingi ipi? Unatumia vifungu gani vya Biblia? So long as nafanya kile nilichoitiwa, hata nikishindwa, at least najua ya kwamba nilifanya.
Hata Daudi angeshindwa, at least rekodi zingesema kuna mtoto wa Yese alijaribu kumpiga Goliath, wakati wengine wote walikaa chini kwa uoga. Unasema kama Shadrach, Meshach na Abednego ya kwamba Mungu wetu atatusaidia mfalme, na hata asipotusaidia. Sometimes you need to have that kind of faith. Nani aliyejua kwamba jiwe dogo unaweza kumuua Goliath? Why? Ni kwa sababu alijua nguvu alizonazo na alijua kupambana na kina Eliab. This is what I'm trying to say.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.